Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeambia mahakama ya upeo kwamba tangazo la matokeo ya kura za urais halitegemei idadi ya wapiga kura waliojitokeza, bali ni kura zilizohesabiwa haswa.
Na tume ya IEBC aidha imeelezea mahakama ni kwa nini kuonyeshwa kwa matokeo hadharani kulisimamishwa ghafla katika kituo cha taifa cha kujumuisha na kutangaza kura za urais.
Mwanahabari wetu Duncan Khaemba anatupa maelezo kwa uketo.
Macho na masikio bado yameelekezewa tume ya IEBC kuhusiana na kesi inayoendelea ya kupinga matokeo ya kura ya urais ilipokuwa inajibu maswali ya mahakama hiyo. Hoja kuhusiana na idadi ya waliojitokeza kupiga kura, wakili wa IEBC Mahat Somane alianza kwa kusimulia kwamba asilimia kamili ilisahihishwa.
The chairman clarified and he said the turnout is not 65.4, it is 64.6. In fact, you will see Martin Nyaga rushing to the chairman, telling him, the person who was in charge of the cumulative of the turnout, telling him, no, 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 that is erroneous. So the number is 64.6.
Kisha kulikuwa na hoja kujua kura zinahesabiwa na kujumuishwa vipi kabla ya kutangazwa kwa matokeo.
We turnout, we give the number of people who either have passed through that kit at a snapshot, okay? And there's nothing much about it. The declaration is made on the actual physical ballots that we count. We count the physical ballots. After counting the physical ballots, we tally it.
Seneta mteule wa Busia Okiya Omtatah alikuwa ameelezea kwamba kuna takriban wapiga kura milioni 1.6 waliojitokeza hata baada ya shughuli ya kupiga kura kukamilishwa saa 11 tarehe 9 Agosti, na mitambo ya kupeperusha matokeo ya kura iliendelea kupeperusha hadi siku iliyofuata, na IEBC imejibu kwamba
If it's not able to get the network, it will keep that information for the next 2 hours. Yeah? So that is how the number changes. The polling will close, but some kins will be sending the people, how many people went through. And it's only when we know when all the KIMS have transmitted and we know how many people have voted manually, that you can be able to look at that.
Jaji Isaac Lenaola alikuwa ameitaka tume hiyo kuzungumzia kifungu 83 cha sheria za uchaguzi kuhusiana na kujumuishwa na kutangazwa kwa matokeo ya kura, nayo tume ikisema.
That the law is in a state of flux. Why do I say this? In 2017, the statutory provision that then existed suffered an amendment through Election Law Amendment Act number 34 of 2017, effectively repealing the 2017 provision. Now, the new amendment similarly suffered terminal fate before the High Court in the Katiba Institute case. Therefore, one would be tempted to argue that as far as Section 83 is concerned, we have no law.
Duncan Khaemba, NTV.